Serikali imetangaza kulifuta gazeti la Mawio katika daftari la usajili wa magazeti kufuatia kukiuka sheria za uandishi wa habari, ikiwemo kuandika habari za uchochezi na kuhatarisha amani ndani ya nchi. Taarifa Saidi Makala inasomwa na Beatrice Eric.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema kuwa amri ya kulifuta gazeti hilo imetolewa kwa mujibu wa sheria ya magazeti sura ya 229 kifungu cha 25 kifungu kidogo cha kwanza, na kwamba serikali imechukua maamuzi hayo kutokana na mwenendo mbaya wa uandishi wa gazeti hilo usioridhisha wa kuandika na kuchapisha habari zenye mwelekeo wa kuhatarisha amani na utulivu wa nchi.
Serikali hii itoke ipongeze, kisa waziri bwana mtu mwema ana nia njema ya kulinda uhuru wa vyombo vya habari. Hapana, uhuru bila mipaka inakuwa fujo, na siwezi tukaruhusu watu wakatumia mwanya huo wa nia njema kufanya wanalotaka. Ndio maana tumeamua sio kulifungia, kulifuta kwenye hard copy na soft copy. Ninapenda kusisitiza kwamba serikali inapenda kujenga uhusiano mzuri na wa kirafiki kati yake na wadau wa sekta ya habari. Aidha, ninasisitiza tena wadau wa sekta hii kuzingatia sheria ili kujenga heshima ya tasnia ya habari na kulinda amani ya nchi yetu. Mimi mwanahabari, heshima ya tasnia hii ni kuzingatia weledi, sheria na taratibu ili tujenge heshima yetu.
Kwa mujibu wa Waziri Nape, hatua ya kulifuta gazeti hilo imechukuliwa baada ya msajili wa magazeti kufanya juhudi za muda mrefu kuanzia Januari 2013 hadi Januari 2016 kumtaka mhariri wa gazeti hilo kubadili aina ya uandishi wa habari na makala katika gazeti lake bila mafanikio. Aidha, Waziri Nape ametoa wito kwa wamiliki, wahariri, waandishi na watangazaji wa habari kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za taaluma ya uandishi wa habari ambazo zikizingatiwa hakutakuwa na migogoro yoyote. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.